Fahamu undani wa ndege ya Sriwijaya iliyopata ajali nchini Indonesia. Huzuni inazidi kutanda nchini Indonesia kuanzia katika viunga vya mji mkuu wake Jakarta na kwingineko, kufuatia ajali mbaya ya ndege iliyotokea Januari 9 mwaka 2021 ikihusisha ndege ya abiria ya Boeing 737-500 mali ya shirika la Sriwijaya Air la nchini humo. Taarifa za awali zilieleza kuwa ndege hiyo ilipotea katika mfumo wa rada dakika 4 tu tangu kuruka katika uwanja wa ndege wa Jakarta, na muda mfupi baadaye zilipatikana taarifa kuwa ndege hiyo ilikuwa na abiria 62 ilikuwa imepata ajali na kuangukia ndani ya bahari ya Java. Wakati vikosi vya uokoaji vikiendelea na zoezi la kuokoa mabaki ya ndege hiyo pamoja na miili ya abiria waliokuwa ndani ya ndege hiyo. Ufuatao ni uchambuzi wa kina kuhusu ndege hiyo iliyopata ajali. Ndege iliyopata ajali Boeing 737-500 ni miongoni mwa matoleo ya ndege za shirika la Boeing zilizouzwa sana duniani kote. Aina ya ndege hizo zilianza kutengenezwa mwanzoni mwa miaka 1960, mahususi kwa ajili ya safari fupi za kati na ndefu. Ndege hizo ziliendelea kufanyiwa marekebisho na maboresho kadhaa kabla ya kuingia sokoni na hatimaye zilianza rasmi kutumika mwaka 1990, huku injini zake zikitengenezwa na kampuni ya CFM International inayomilikiwa na General Electric na Safran ya Ufaransa. Matoleo mengine ya Boeing yalifuata baada ya toleo hilo ni pamoja na Boeing 737 Max, ndege ambazo zilikuwa na matatizo ya kiufundi yaliyosababisha nyingi kupata ajali. Hatimaye shirika la Boeing likaamua kuzipumzisha kwa zaidi ya miezi 20 ili kurekebisha tatizo linalofanya ziwe zinapata ajali mara kwa mara. Tukija katika ndege iliyopata ajali Boeing 737-500 ilianza rasmi kutumika miaka 27 iliyopita. Na taarifa zinaonyesha kwamba ndege hiyo ilianza kutumika nchini Marekani na shirika moja la anga na baadaye ndipo ilipouzwa nchini Indonesia. Taarifa za kiuchunguzi zinaeleza kwamba kwa kawaida ndege za kibiashara hususan zinazobeba abiria huruhusiwa kufanya kazi kwa muda wa miaka 25 tu, na baada ya hapo hubomolewa na kuuzwa kama chuma chakavu. Inazidi kuelezwa kwamba tangu kuanza ndege hiyo, shirika la Boeing limeuza jumla ya ndege 389 za aina hiyo, huku kukiwa na matukio kadhaa ya ajali mbaya inayohusisha ndege za Boeing 737-500 kama iliyopata ajali katika nchi ya Urusi. Inazidi kuelezwa kwamba tangu kuanza kutumika kwa ndege hizo, shirika la Boeing limeuza jumla ya ndege 389 za aina hiyo, huku kukiwa na matukio kadhaa ya ajali mbaya inayohusisha ndege za Boeing 737-500 kama iliyopata ajali katika nchi za Urusi, Tunisia na Misri. Mara zote ajali zinazohusisha aina hizo za ndege zilizopotea, wachunguzi walikuwa wakibainisha kwamba chanzo cha ajali ni pamoja na uzembe wa marubani au hali mbaya ya hewa, na kamwe haikuwa kwa sababu ya hitilafu katika uundwaji wa ndege hizo. Hiyo ni kwa mujibu wa mtandao wa Aviation Safety. Ajali mbaya zaidi iliyozihusisha ndege za aina hiyo ni ile iliyotokea Perm. Ajali mbaya zaidi iliyozihusisha ndege za aina hiyo ni ile iliyotokea Perm nchini Urusi baada ya ndege ya shirika la Aeroflot Boeing 737-500 kuanguka na kusababisha vifo vya jumla ya watu 88. Ndege za toleo la Boeing 737-500 zimetengenezwa kubeba abiria 145, lakini hii ya Sriwijaya iliyopata ajali ilipunguzwa uwezo wa kubeba abiria mpaka 120. Kuhusu shirika la ndege la Sriwijaya Air, lilianzishwa mwaka 2003 nchini Indonesia, ikitoa huduma za usafiri wa ndege za ndani nchini humo, huku pia ikitoa huduma za usafiri kwenda nchini Malaysia. Shirika hilo ni la tano kwa ukubwa nchini Indonesia, na taarifa za ndani zinaonyesha kwamba limekuwa likijiendesha kwa hasara, na hii ni kwa mujibu wa takwimu za shirika la Cirium. Inaelezwa kwamba shirika hilo limejipatia umaarufu mkubwa kutokana na kutowahi kuwa na matukio ya ajali zinazohusisha ndege zake, ajali hii ikiwa ni ya kwanza tangu ilipoanza kufanya kazi, huku kukiripotiwa kuwa tukio dogo la mtu mmoja kupoteza maisha baada ya kugongwa na magurudumu ya ndege hiyo, na hii ilitokea mnamo mwaka 2008 kulipotokea hitilafu wakati wa kutua. Imeandaliwa na Azizi Hashim, naitwa Anna Mbawala. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.